Siraha, mpenzi wangu unanipa raha, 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 najihisi mwenye furaha, napata raha, mpenzi wangu unanipa raha.
Star wa muziki Dayna Nyange amekanusha uvumi ulioenea mitaani kuwa ngoma yake iliyovuja inayokwenda kwa jina Pepea ni rekodi ambayo ameamua kuitoa kwa kukusudia, hasa kutokana na hali halisi anayopitia kwa sasa ya kutendwa katika mahusiano yake ya kimapenzi. Dayna amesisitiza kuwa Pepea ni ngoma ambayo hakuwa amefikiria kuitoa rasmi na alikuwa na mpango wa kuifanyia marekebisho kutokana na kukaa muda mrefu na kutaka mashabiki wake kukaa tayari kwa ujio wake rasmi mwishoni mwa mwezi huu, na hapa Dayna anaelezea zaidi mwenyewe.
Mpaka sasa hivi sijajua nimekuwaje kuwaje, na ukiangalia ni kazi ambayo nilifanya muda mrefu kuwepo, lakini imekuja kama wiki kama sasa hivi na kama siku 4 hivi 5 tunaona kazi, na nimekuwa nikipokea simu nyingi, na kuelekea na hiki kipindi cha Valentine watu wakawa wanahisi vitu vingine tofauti, Dayna kaachia hii kazi kimya kimya kwa sababu labda ametendwa na Valentine hivi na hivi. Lakini naomba niseme rasmi kwamba hiyo kazi sikuwa nimeitoa rasmi na wala sikuwa nimefikiria kuitoa rasmi, japo ni wimbo ambao nilikuwa naupenda na kwa sababu nilifanya muda mrefu, nilikuwa na malengo ya kuja wanasema kuuvunja wa wimbo alafu kutengeneza vingine tofauti, kwa sababu tayari ulikuwa una muda mrefu. Lakini kutokana umeshakuwa umesambaa, najua nguvu ya kusema kuustop nimeshindwa, so nimeuacha uendelee kuwepo, ila wakae tayari kwa kazi zangu mpya ambazo Mungu akijalia mwezi wa pili mwishoni naweza kuachia kazi mpya.
Okay, thank you Dayna. Mwisho wa mwezi ndo unakaribia hivyo, so we waiting for that joint.
Darling, niwe na wewe darling.
Pa, unaona bora urudi bushi ukalime sha kufika bushi pembejeo zote ziko da. No matter what, usikate tamaa.
Na ugumu wote wa maisha, shida nyingi za kutaabisha, usikate tamaa, usivunjike moyo.
Mkali wa michano Kala Jeremiah ameelezea mtazamo wake katika swala zima la wasanii kuingia katika vyama vya siasa, ambapo kwa upande wake hatua hii si sawa kutokana na uwezekano mkubwa wa kubanwa na kushindwa kutetea maslahi ya wananchi ambao ndio mashabiki wao. Tofauti na wengi wanavyofikiri, Kala ambaye amejitaja kama mwanaharakati wa kuwakilisha matatizo ya wananchi kupitia muziki wake amesema kuwa msanii anatakiwa kuangalia maslahi ya wananchi kwanza, sababu ambayo kwake binafsi inamweka kando na dili zote za kufanya maonesho katika majukwaa ya kisiasa.
Msanii anatakiwa kuwa na chama, msanii anatakiwa kuwa fair, msanii anatakiwa kuangalia ukweli, msanii anatakiwa kuangalia wananchi ambao wako nyuma yake, kwamba una support kitu ambacho je, kitakuwa na faida kwa Watanzania baadaye. Kwa ndio maana unaona mara nyingi sifanyi hivyo vitu vya kisiasa, japokuwa mara kadhaa nimeshawahi kuombwa kufanya hivyo na kufuatwa kuombwa kufanya hivyo na vyama mbalimbali, lakini niseme ukweli kwamba nakuwa mara nyingi siko tayari kwa sababu ya kuangalia kwamba ninachoenda kukisupport, je, kina mizani sawa, kina mizani yangu huku kwa wananchi pia kuko sawa.
Da mwanangu Kala, lakini ujue ndo ulaji huo unakupita. Anyways, kila mtu na misimamo yake.
Usivunjike moyo, wacha wewe,
Usikate tamaa.
wacha wewe.
Usikate.
Katika kipindi hiki ambapo tunaelekea katika tukio kubwa kabisa la uchaguzi mkuu wa viongozi wa nchi, wasanii mbalimbali wameendelea kutoa mitazamo yao kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa, miongoni mwao akiwepo rapper Young Killer ambaye amewataka wananchi kuwafuatilia kwa makini viongozi hawa ili kuweza kuwafahamu wale watakaofaa kupatiwa nafasi za uongozi. Kila ambaye tayari amekwishaonyesha uwezo mkubwa katika game ya muziki licha ya umri mdogo alionao, amesema kuwa kila mwananchi anahitaji maendeleo na njia pekee ni kutoa nafasi ya kusikiliza sera na pia mikakati ya viongozi wakati ukifika ili kuweza kufanya maamuzi sahihi katika uchaguzi wao.
Wananchi tunahitaji maendeleo, na maendeleo wasichague tu vyama, wasichague vyama.
Binadamu unajifanya kwamba uko bize bize kuliko Mungu aliyeiumba bize bize. Mungu yuko bize zaidi yako. Bwana Misosi hapa unaangalia E-Newz East Africa hala.
Okay, we got down to Hala 5 na picha ya kwanza Jumapili poa kabisa ya leo inatoka kwa mshikaji hapa, anasema great time guys, enjoy watching EATV, the number one channel in East Africa. My name is Gift Hudson Temu from Swissport Kilimanjaro. Otto Katembo from Isevya Tabora anasema nawakilisha watulivu team class Hala 5 kwa Makala Katembo, Rehema Katembo, Mr and Mrs Katembo, Moody Best, EATV tinga nambari 1. Namaliza na picha poa kutoka kwa washikaji, anasema wananiita Imarizwan, nipo na mwanangu Babu toka Tabora, Tanzania. Hala 5 kwa washikaji wote wa Moshi na Chuga na wana wote kutoka CBE Dom Katiba City. Anamaliza kusema hala 5, zamu yangu nafanya yangu mia, poa sana. Okay, zoezi la kutuma picha linaendelea kupitia anwani yetu ile ile ambayo ni enewz@eatv.tv. Unaweza ukatuma pia video fupi ya tukio lolote la kiburudani, alafu tushine pamoja hapa. More face, more flavor, na kutakia Jumapili poa. Enjoy watching EATV.
Ambos Naz, Ambos KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.